Wa chuo kikuu cha Moi wametetea hatua ya kupiga marufuku mavazi yasiyo ya kiheshima wanapokuwa shuleni wanafunzi, wakisema ilani hiyo ni baadhi ya kanuni ambazo wanafunzi wanastahili kuzingatia wanapokuwa shuleni. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Gabriel Kudaka, baadhi ya wanafunzi wametaka kupewa muda zaidi ili kutekeleza agizo hilo.
Mwezi wa Februari, chuo kikuu cha Moi kilitoa ilani na mwongozo kuhusu aina ya mavazi ambayo wanafunzi wanastahili kuvaa wanapokuwa chuoni. Baadhi ya nguo zilizopigwa marufuku ni minisketi, kata tumbo, yaani crop top, nguo zilizobana sana pamoja na viatu vya plastiki aina ya Crocs. Wanafunzi wa chuo hicho wametoa hisia mseto, huku wengi wakionekana kutii na kukubaliana na agizo hilo.
Mimi nikiangalia kwa perspective ya classes, naona ni vizuri watu wavae poa, ndo wengine pia waweze kuconcentrate.
They should be able to look good to the society and even to the places where they should be going to work after graduation.
Naona tungepewa muda kwa sababu wengine yale mavazi ambayo hawayataki ndio some of us, wengi wetu tuko nazo.
Wengi wanasema hatua hiyo ni bora, ila wangepewa muda wa kutosha ili waweze kutekeleza agizo hilo, kwani watalazimika kugharamika zaidi.
Hiyo memo ambayo ilitolewa juzi na halmashauri ya shule, kivyangu mimi napinga kwa sababu ni kwa nyumbani kule ama ni kwa shule ya upili, ilikuwa najua kwamba mtu akienda chuo kikuu kuna uhuru wa kuvaa mavazi venye ambavyo unapenda.
Lakini ni nini kilichochochea agizo hilo?
We need to shape up the students for the market, for the job market. Kesses is very cold, and some of them were dressing almost half naked, what we called t-shirts with straps. At least they'll be protected and we will not have so many cases of pneumonia.
Vyuo vingine vilivyopiga marufuku mavazi yasiyostahili ni chuo kikuu cha Kabarak, chuo kikuu cha Eldoret, Masinde Muliro miongoni mwa vingine. Gabriel Kudaka, NTV.